Mtazamaji wa Chapesa Media, ndipo na Uchebe Yanga. Bwana, taarifa imetoka majira ya simu chache Simba Sports kupitia meneja wa habari mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ally amesema tutawajibika wote. Ana maana mashabiki wa Simba waweze kulipa angalau wachangie na wao. Wametoa hadi namba za kuchangia klabu ya Simba. Leo hii nipo na Uchebe. Uchebe, taarifa umeiona Simba Sports Club hii leo baada ya kupigwa faini na kafu sasa na shilingi dola 40,000, dola 40,000 sasa na shilingi milioni 96.
Kwanza niwapongeze waandishi, mmenyoka. Mmenyoka. Yaani sasa hivi Mtanzania hapati shida ya kulifuatilia hili jambo. Ila tu mimi niseme kwamba huo ni uhuni, kama uhuni walivyofanya pale tarehe 15 Benjamin Mkapa, basi viongozi wao wanaendeleza uhuni. Sawa, huo ni uhuni na sio wametoa namba, na baada ya sisi kuwasema, so walianza kutuma message, tuma kwenye namba hii.
Mimi nilikuwa sifahamu.
Message zimesambaa, tuma kwenye namba hii. Tukawaambia jamani, hizi habari za vificho sio mchongo. Na pia ili swala la kufungiwa sio kwamba wao walikuwa wajui, walikuwa wanajua. Sawa, walikuwa wanajua kwamba wao wamefungiwa mechi mbili kuto kuingiza mashabiki kwenye mchezo wa shirikisho. Sawa, lakini wao waliendelea na negotiation, yani majadiliano. Umenielewa? Baada ya kuiona ile hukumu, waliingia kwenye majadiliano na viongozi wa CAF. Walivyojadiliana mpaka mwafaka unafika kwamba ipunguziwe nini? Adhabu. Ndio maana ukisoma ile taarifa yao iko wazi kwamba wamepunguziwa adhabu ya kutoka mechi mbili kuwa moja na kulipa faini ya dola 40,000. Maana tayari walikuwa wameshafanyaje? Wameshajadili hii adhabu bwana ni kubwa, tunaomba tupunguziwe. Ndio maana wakafikia huo mwafaka. Sasa walikuwa wanajua na wakaanza kuuza tiketi.
Tiketi mbona bado hawajaanza kuuza?
Bwana, watu jana juzi wamenunua mtandaoni.
Wamenunua wapi?
Umenielewa? Walishaanza kufanyaje? Kununua. Na ndio maana wamesema hivi, wale wote waliokuwa wamenunua tiketi zao, sawa, wataingia bure kwenye mchezo wa robo finali. Sasa baada ya kuona michanganyo imekuwa mingi, bwana, mtajuaje hizo tiketi kukaa mpaka robo finali sio nini, wakarudi sasa kwenye vigenge vyao. Wamerudi kwenye vilinge vyao kwamba sasa hili swala tuliwekaje? Tuambie watu wote wachangie. Kwanza wanajua namna ya kutafuta hela. Haya masuala ya uhuni uhuni, naomba niwakumbushe kwanza. Haya masuala ya uhuni uhuni, kuna walitoa uhuni uhuni, mwisho wa siku wakaishia kusema tumejenga ukuta kule Bunju. Kule Bunju. Mnakumbuka waandishi? Walichangishwa watu hela. Na mwingine tajiri akajiita yeye ni tajiri, bilionea, akasema anachangia bilioni 2 kwenye Instagram. Mnakumbuka? Alichangia bilioni 2 kwenye Instagram. Ile michango ya Instagram walikusanya hela nyingi sana, hata zaidi ya uwanja. Umenielewa?
Nakuelewa.
Watu wengi sana, Watanzania wengi walishuka pale, nitachangia bilioni 1, nitachangia milioni 100, nitachangia milioni 10, michango ya Instagram. Lakini kuwapo watu ambao waliingia live kwenye account, tuma muamala, tuma muamala. Mwisho wa siku biashara ile ya uwanja imeendelea.
Unaiona Simba imepigwa faini. Sawa, Simba kupigwa faini au ameonewa?
Ni halali yao. Ni halali yao. Tena ile adhabu ni ndogo. Nashukuru tu waliowahi mapema kwenda kuomba msamaha. Mtunaomba tupunguziwe. Lakini ningekuwa kama ni mimi ningekazia.
Ungekuwa kiongozi wa CAF.
Ningekazia. Washukuru mimi sio kiongozi.
Ungekazia vipi?
Tena ile adhabu ya mechi mbili singekuwa mbili.
Ingekuwa mechi ngapi?
Piga maisha. Piga maisha wa nini sasa? Kwani ni moja leo kung'oa viti? Ni moja leo kung'oa viti?
Mtani wako wa jadi yule.
Mtani wa nani?
Si wa jadi yule.
Mimi nakuwa na mtani na mhuni.
Wewe muhuni.
Wale ni wahuni kama wahuni wengine, na ndio maana CAF wamethibitisha. Unajua ligi kuu, bodi ya ligi TFF walishawaambia jamani, hiyo michezo yenu sio mizuri. Huu uwanja tuliojenga ni wa watu wote, tumieni vizuri. Ila hawakusikia, wakaenda na hiyo michezo yao ya kiuni kwenye michezo ya CAF. CAF wakasema hapana, tunajua serikali yenu namna inavyohangaikia kutengeneza miundombinu ya nini ya michezo. Kwa nini mnafanya hivi? Nyinyi tunaweka kwenye kundi la wahuni kama wahuni wengine. Wameungana na wahuni wenzao, na ndio maana ile kombe wanaloshiriki wao, kama hujafika fainali we ni muhuni.
Ah.
Kama hujacheza fainali ile kombe we ni muhuni.
Je, klabu bingwa?
Ukicheza klabu bingwa, umenielewa? Kuanzia hatua za mwanzo mpaka za fainali, wewe unaitwa klabu bingwa. Yaani unacheza kombe ambalo la watu wamekomaa, matured.
Kwani Uchebe, wewe si Mtanzania? Si mzalendo?
Mzalendo.
Rais wako wa Jamhuri ya Muungano ni mzalendo.
Ni mzalendo. Ndio.
Kwa nini usichangie? Maana yake wewe si Mtanzania, lazima wasapoti wapinzani wenu.
Sasa hawa inaonekana sio Watanzania, ni wahuni.
Kwa nini?
Tanzania tuna wahuni. Tanzania tuna wahuni. Tanzania wote ni wazalendo. Sasa hawa wametoka zao huko, wamekuja hapa kufanya uhuni. Sasa jiuliza, hiyo mbegu sijui imetoka wapi. Yanga ndio klabu ya kwanza Tanzania kuanzishwa na kuanza kucheza mpira. Ulishaisikia Yanga imefanya huo uhuni? Ulishaisikia? Nakuuliza wewe. Ulishaisikia Yanga imefanya uhuni? Au mashabiki wa Yanga wameenda kung'oa kiti pale Benjamin Mkapa? Kuna taarifa hiyo? Hawa ni mara ngapi mnawasikia walishang'oa viti wakati tunacheza ligi ya ndani? Bodi ya ligi na TFF waliwapiga faini. Juzi haijatosha, walikuwa wanaadhimisha miaka yao nadhani kutoka 2011 mpaka 12 kama sijakosea, mpaka 2024, almost kama miaka mingapi? 10, 12 walikuwa wanaadhimisha ile miaka ya uhuni, wanaenzi. Sasa walikoenda kuenzi ni kubaya. Sisi hatuwezi kuwa marafiki na wahuni.
Kwa nini watu wa klabu bingwa mnatembeaje na shirikisho? Tuonyeshe unapotembea klabu bingwa unapojitamba.
Ndio maana nataka nikwambie sisi kwanza, hebu angalia, yani tunavimba. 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 Hebu angalia bwana. Hebu bwana angalia.
Kibingwa hiyo.
Hiyo umeona?
Klabu bingwa hiyo.
La ya kuwa klabu bingwa bwana. Kwanza hebu niangalie mwondoko wake kwanza.
Shirikisho anatembeaje?
Muhuni muda wote anawindwa. Muhuni huyo. Shuba miti. Hii bahati yao. Bahati yao.
Uchebe, tuanzie hapa. Mna mechi dhidi ya Msaja, ni mechi ambayo ni tiketi ambayo umeenda kufuzu kwenda robo finali. Ni mechi ambayo inaamua, ina matokeo moja tu, Young Africans kupata pointi 3, si vinginevyo. Wenzenu wa Msaja wana matokeo mawili tu, sare ama kupata pointi 3.
Sasa tunawaambia wameshakuja kwa Benjamin Mkapa. Huu ni uwanja ambao kila Mwarabu anayekuja lazima aondoke na maumivu. Kila Mwarabu anayekuja lazima aondoke na nini? Na maumivu ya kuacha alama tatu, lakini pia kuacha magoli yasiyopungua 4 hapa Mkapa. Hapa Lupaso.
Kipi nakupa jeuri?
Lupaso.
Kipi nakupa jeuri?
Timu yangu ina kila kitu. Ina kila aina ya mchezaji ninayetaka. Nina Zidane, nina Lamine Yamal.
Zidane ni nani Zidane?
Wewe mjui?
Simjui.
Hey. Wewe mwambie atumie mguu wote unaotaka wewe.
Ni nani?
Zidane mtu mwenye bichi yake mjini hapa.
Pacome?
Wewe mwenyewe unamjua.
Stefano.
Wewe achana na huyo.
Azizi.
Mwamba dugu mwache. Zidane, Pacome Zouzoua. Mtu mwenye bichi yake mjini nakubali. Wengine wote watakopi tu.
Wengine walishakopi wakaona yeye gharama za kutunza hoi. Umenielewa? Mishahara yenyewe wanakula kwa shida. Halafu wanaelekezwa kufanya uhuni. Mna kitu. Sisi tuulize, tuna zile Zidane, tuna Lamine Yamal, tuna Van Dijk ukuta huku. Ukuta wa Van Dijk sio ukuta ambao unatamani umweke Irene Uwoya ndo akusaidie. Unatamani utumie Irene Uwoya kuliko yule nani? Kuliko nani?
Simjui mimi.
Mwenye jina la kike kike hivi kidogo.
Nani?
Kuna msanii mmoja hivi mzuri mzuri hivi yuko pale Sinza. Tunaendaga kula hadi misosi. Oh, umjui?
Simjui.
Wewe. Anaitwa Shishi Shishi. Shishi Shishi. Shishi. Unamjua?
Simjui.
Anayetoa assist. Wewe umjui?
Simjui.
Si bora angemweka Irene Uwoya pale kuliko naye hangaika nane? Yule mwenye jina la Shishi. Sawa.
Kwa hiyo kwa kikosi hichi MC Aija anakufa kivovote vile, iwe jua ama mvua.
Kwanza alitupiga goli mbili, tunaenda kumrudishia zile goli zake zimekaa muda mrefu, tunamuongeza mbili. Awe na ngapi? Akija kwetu lazima arudi na mtaji. Sawa? Amewekeza, anaenda kuvuna, tunampa mtaji kwamba kaishi nao, kwa sababu ameshakuja kwa kuhofia sisi ni nani. Ameanza kuja kwa mafungu mafungu. Wachezaji anawaita walinzi. Sawa? Wachezaji anawaita watu wa upelelezi. Sasa tunasema karibu Lupaso kwenye uwanja wa mateso.
Namkaribisha mtani wenu kwenye mechi yenu aje kuangalia na yeye.
We, sisi naomba tuelewane. Nitamkaribisha Fountain Gate, nitamkaribisha JKT, nitamkaribisha Azam, nitamkaribisha Namungo, nitamkaribisha sijui hata biashara, sijui wote waliopo championship, lakini wale wahuni wasije uwanjani.
Una kina nani?
Wale wahuni wasije,
Kina nani unataka kusikia?
watatupigia mambo ya ajabu ajabu pale, watatusababishia Yanga tuonekane tumeng'oa viti. Yanga tumeng'oa, kumbe wamekuja wale wahuni. Na ninaomba tunavyoingia pale Mkapa siku ya Jumamosi tukaguliwe vizuri. Tukaguliwe vizuri.
Vizuri.
Nasema mwana Yanga, una jezi yako ya zamani aidha mpya, vaa. Usije kaja na nguo za nyumbani tukaanza kujua wewe ni muhuni, ukatupatia mashaka. Kama utakuwa na nguo yako ya nyumbani, njoo na kadi yako ya wanachama.
Shukrani sana.
Umenielewa? Hii ndio klabu bingwa. Tunaenda kufundisha soka au kumwelekeza Mwarabu namna ya kucheza klabu bingwa. Na endapo Yanga itakuwa na matokeo tofauti, yani kama Yanga itafungwa, wale wote ambao wahuni wahuni wamekaa sasa hivi wanatafuta waganga wa kienyeji, waseme sasa Yanga tuhakikisha anafungwa, tunaambia pole. Kama mganga hao utawasaidia na akasema kwamba Yanga tunafungwa, basi mimi naweka hadi.
Hadi gani unaweka?
Nasema hivi, kwenye hii faini waliopewa mimi nitachangia milioni 2. Hii faini kama Yanga itaenda robo finali, waje wanifuate dukani kwangu, wanichomoe, waniambie bwana, ulisema hivi usipoenda robo finali tusaidie kuchangia milioni 2 kwenye faini yao, kwa sababu wana faini kubwa sana. Wamepigwa CAF, walipigwa na bodi ya ligi milioni 38 na laki 5, si mnakumbuka? Sasa ukiplus 96, halafu kwenye kombe lao wanaloshiriki hilo la HKL wanavuna milioni 300, Wana milioni 300 pale. Ukifuzu kucheza robo finali milioni 300. Kwa hiyo ukitoka robo finali una milioni mia ngapi? 300. 300 ukitoa milioni 100 kama 50 nadhani za faini, wamebakiwa na ngapi? Wamebakiwa na ngapi? Si wameomba msaada? Ila waache masuala ya kusema tuma kwenye namba hii. Waache masuala ya kusema tuma kwenye namba hii. Tumechoshwa. Huo ni utapeli na uhuni na uwizi mkubwa sana. Hatutaki.
Waje.
Mfano ukiona umetumiwa kwenye namba, umeambiwa tuma kwenye namba hii kwenye simu yako.
Mimi sasa hivi nimeshaanza kuona tuma kwenye namba hii, najua ni wale wahuni waliopigwa wanataka tusaidie kesi kulipa nani faini ya FIFA, ya CAF. Sasa mimi mtu mwenye akili, mimi ni mjanja, tuma kwenye namba hii, mimi situmi.
Shukrani sana.
Mimi situmi.
Shukrani sana.
Waite mashabiki wa Yanga tujaze Mkapa Lupaso pale. Mpaka sasa hivi VIPB kwisha, VIPC zimebaki chache. Mzunguko ndio usiseme, watu wamezishambulia mapema na tunaenda kwa Mkapa tukiwa tunajidai. Hatuhitaji msaada wao, msaada wao waende kwenye vibanda umiza, lakini kwenye vibanda umiza nako waangalie watu wamewekeza fedha, wasiende kuharibu, wasiende kuharibu.
Shukrani sana.
Asante sana.